رباني. هنا علم، هنا جيل فريد الفكر قرآني. هنا علم، هنا جيل فريد الفكر قرآني.
على أهدافنا المثلى بنينا القول والفعلا، وكنا للورى رسلا بنور جل أن يبلى. على أهدافنا المثلى بنينا القول والفعلا، وكنا للورى رسلا بنور جل أن يبلى.
نمد يدا لمن سبقوا ونفرش درب من لحقوا، إلى الخيرات نستبق، وحول الحق نتفق.
سبقوا لحقوا
نمد يدا لمن سبقوا
ونفرش درب من لحقوا.
إلى الخيرات.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tunaendelea na tafsiri ya Suratu Nisa, na darsa yetu ya leo ni kuanzia aya 101. Aya ya mwisho katika halqa yetu ya wiki, Mwenyezi Mungu Azza wa Jal anasema atakayetoka nyumbani kwake fi sabilillahi, katika njia ya Allah tabaraka wa taala, yajid fil ardi muraghaman kathira wasa'a, kwa vile yuhama na anagura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, huko anakokwenda atapata pahala pengi na atapata riziki yenye kumtosha insha Allah. Na atakayetoka nyumbani kwake muhajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu almaut, anayehama kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala na mtume wake, yani ni mfano wa mkimbizi wa dini, yani si mkimbizi wa kawaida, bali ni mkimbizi kwa ajili ya dini yake, kisha katikati ikamfikia yeye kifo. Allah asema faqad waqa'a ajruhu ala Allah, huyu tayari amepata ujira wake kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yeye na yule aliyehama kisha akafika salama, wote ajira yao itakuwa ni moja, kwa sababu wamekimbia na wametoka kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na ni mwenye huruma sana kwa mja wake. Yani huyu aliyegura huenda ikawa alikuwa na makosa hapa na pale, na huenda ikawa ana madhambi mengi sana, lakini hii nia nzuri ya yeye kutafuta hifadhi kwa ajili ya dini yake, hiyo itamfikisha kiwango Mwenyezi Mungu atamsamehe makosa yake, kwa sababu ndiyo sifa ya Allah tabaraka wa taala, wa kana Allahu ghafuran rahima. Katika aya nyingine Allah tabaraka wa taala anasema kuwa atakayetubia, atakayerudi kwa Mwenyezi Mungu, Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, yale makosa yao yote walioyafanya kwa kuwa wamerudi kwa Mungu mwenyewe, Mungu atabadilisha yale mabaya yote kuwa ni mema. Yote haya inaonyesha tofauti ya Mwenyezi Mungu na viumbe vyake. Wanadamu hawana sifa ya huruma kwa haraka, na pia hawana sifa ya kumsamehe mtu kwa haraka. Lakini min sifati Llahi azza wa jal ni ghafurar rahima, ni mwingi wa msamaha. Na tena akijua kuwa huyu ni mja wake, amemwamini yeye na kufata dini yake, anampatia rehma khas. Ndio akasema rahima, si kusema rahman, bali ni rahima, ni rahma khas liibadihi almu'minin. Allahumma ij'alna minhum. Wa idha darabtum fil ardi, na munaposafiri katika ardhi, falaysa alaykum junahun, hakuna makosa juu yenu, an taksuru min as-salati, kufupisha sala. In khiftum, ikiwa mtaogopa, an yaftinakum alladhina kafaru, wasije wakakutaabisheni wale waliokufuru. Innal kafirina, hakika makafiri, kanu lakum aduwan mubina, wamekuwa ni waadui walio wazi kabisa kwenu nyinyi. Aya hii inazungumzia mtu anapokwenda safari, na kwa kuwa sala ni lazima mtu asali akiwa yuko na akiwa yuko safarini, na la siyama ile safari ambayo inayokusudiwa bilmunasaba ni ile safari ya kwenda katika vita, kwenda kupigana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Lakini ulama wa Qur'ani wanasema, ulamau at-tafsir, al-ibratu bi'umumi al-lafdhi la bikhususi as-sabab, mazingatio sio ile sababu ambayo imekusudiwa kwa yale maneno, bali ibra ni kwamba inakusudiwa nini. Ni safari zote, iwe ni ya jihad au iwe ni safari ya kawaida mtu akisafiri. Allah anasema fala junaha alaikum an taksuru minas salah, hakuna makosa wala hakuna madhambi nyinyi kufupisha sala ya raka nne kwa kusali raka mbili. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyopokewa na Umar, Mtume asema tilka sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaykum, huku kupunguza sala raka nne kwa raka mbili ni sadaka ambao Mwenyezi Mungu amekutoleeni nyinyi, ni sadaka alowapa nyinyi Mwenyezi Mungu. Faaqbilu sadaqatahu, basi ipokeeni sadaka yake. Kumbe Mungu naye hutupatia sisi sadaka. Wengi wanafikiria wakitoa sadaka wanampatia Mungu, na kisha ya Mungu hawaioni kwa haraka. Allah asema man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani ambaye atamkopa Mwenyezi Mungu mkopo ulio mzuri, soft loan, si hizi loan za kiriba, yani ni deni ambaye haiwekwi faida, interest juu yake. Fayudha'ifahu lahu adhafan kathira, ili Mwenyezi Mungu amuongezee kile alichotoa kwa kumuongezea kukubwa sana, amuongezee sana. Sasa hii ndio maana ya sadaqa Mtume asema katika hadithi nyingine, ma naqasat sadaqatun min mali, haijawahi kuonekana sadaka ikimpunguzia mali ya mtu, bal huongeza na kuzidisha. Sasa huku kupunguza sala ya raka nne kwa kusali raka mbili dhuhur na asri ni sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaykum, sadaka ambaye Mwenyezi Mungu amewapeni nyinyi. Faaqbilu sadaqatahu, basi pokeeni na musali kwa kufupisha. Ulama wanasema huku kufanya hivyo ndio bora. Wanasema ikhtalafa alulama hal alqasru wajib am sunna. Wanazuoni wametofautiana kupunguza sala katika safari ni lazima ama ni sunna. Kuna baadhi ulama wanasema ni wajib, wayastadilluna bihadithi Aisha furidat as-salatu rak'atayn rak'atayn. Wanategemea hadithi ya Aisha inayosema asili ya sala ilikuwa ni raka mbili mbili. Mwanzo sala zote ilipofaradhiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu ilikuwa ni rakaa mbili mbili, lakini baada ya safari ile ya kimiujiza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya Lailatul Isra wal Mi'raj, ndiyo tumefaradhiwa sala tano kwa rakaa zake, kwa mpangilio yake. Hizi rakaa haikuelezwa katika Qur'an, lakini imeelezwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukaambiwa tusali sala tano kila siku kwa mpangilio yake. Lakini mwanzo kabla ya hapo watu walikuwa wakiswali na ilikuwa ni rakaa mbili mbili. Kwa hivyo wanategemea hiyo hadithi ya kuwa ikiwa mtu yuko safarini inafaa apunguze sala kusali raka mbili ile raka nne, kwa sababu hiyo ndio asli. Lakini kauli hii ulama wa jumhurul ulama wanakhilafiana na wao kwa wale waliosema hivi, kwa sababu wanasema hii imekuja kwa dharura, sio kwamba ni lazima. Kwa hivyo ni sunnatun muakkada, haiwezi kuwa ni wajib, bal ni sunnatun muakkada. Ikhtalafu aidan fi almasafa allati tuqassaru fiha as-salah, pia wametofautiana ile masafa ni kilomita ngapi ama ni maili ngapi ambao mtu anatakikana kuswali. Na wajua wakati mtu yuko kwenye safari yuko katika tension na pia yuko katika dhiki. Wenyewe wanasema safari ni hatua. Maana ya hatua ni kwamba kuna dhiki na kuna taab, hata kama ni safari ndogo. Ukishasikia tu safari, kujitayarisha kutoka, kuangalia tikiti, kungojea gari, kusukumana na watu wahakadha. Kwa hivyo la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu hawezi kukalifisha nafsi isipokuwa kwa uwezo wake. Na ummatu Muhammad ni umma ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amewapa hususiyat, mambo mengi wamefanyiwa mepesi na sahali, ikiwa hiyo ni moja ya watu kupunguza raka nne kwa kusali raka mbili. Ama almasafa fihi ikhtilaf. Baadhi ulama wanasema kullu safarin sawaan kana qasiran au tawilan, kama ni fupi kama ni ndefu, hii ruhusa ishatoka kwa Mungu na haiwezi kurudishwa. Muhimu wewe umetia nia ya safari, innamal a'malu binniyat. Kama waenda kupiga maraundi Na kuzunguka miji itakwenda kwa nia yako, bado hujatoka, kwa sababu safari ni mpaka utoke. Hata ile kasri huwezi kuanza mpaka ile nia ya kutoka katika safari ipatikane ndani ya moyo wako, ndipo sasa ile alqasri au aljam, jamu taqdim au jamu taakhir iweze kupatikana. Baadhi ulama wanasema ikiwa hiyo ni safari ya thalathatu amyal, 3 miles, tayari hiyo ishakuwa ni safari. Lakini aqalla min thalathata amyal, kama ni chini ya maili 3 itakuwa si sawa. Ikiwa mnajua Malindi, ukitoka Malindi kuna kijiji inaitwa thalathatu mail, maarufu sana, si mbali, ni airport tu, ukitoka tayari unafika hiyo sehemu. Kwa hivyo hii pia haiko mbali sana na wale waliosema safari yoyote, hata kama itakuwa masafa yake ni fupi ama ni ndefu, kasri inakubalika. Lakini kuna fuqaha wengine wanasema ukitaka maana ya safari ni at least uende 80 kilomita, kilomita 80 ndiyo itakuwa imehesabiwa wewe umesafiri. Umuman, ukileta pamoja kauli hizo zote pamoja na adilla, muhimu ni ile nia. Innamal a'malu binniyati, amali yoyote inategemea nia. Maadama ushatia nia ya safari, utakuwa umekubalika wewe kupunguza sala. Kisha huyo msafiri ni mukhayyar baina an yuqassira wa baina an yutimma, ana khiyari aidha kupunguza au kukamilisha, lakini al-afdal ni kuchukua ile ruhusa. Si ni ruhusa ya Mungu. Sawa na wakati wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu asema mkiwa mko kwenye safari na wakati nyinyi ni wagonjwa, wa in kuntum maradha au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, lipeni siku zingine, sio ndani ya Ramadhani, baada ya Ramadhani siku zingine ndiyo mlipe. Kwa hivyo ni vizuri kutanguliza ile ruhusa kuliko kuacha ile ruhusa uliyopewa, lakini ukikamilisha pia ahlan wa sahlan, fala bas, hakuna shida yoyote, hususan ikiwa unasali nyuma ya imam alladhi yutimmu, imamu ambaye yeye ni imamu ratib wakamilisha. Kutoka hapa uende Nairobi, ukiswali katika msikiti watu wa Nairobi wao ni wenyeji, wataswali kwa ukamilifu, na wewe unaswali na huyo huyo imam utakamilisha na yeye, huwezi kuswali kwa kupunguza wewe, hata kama una haraka kiasi gani. Lakini idha sallaita ma'a imaman yuqassir, ikiwa unaswali na imamu ambaye yeye yuwapunguza, basi huku kupunguza ni bora kwa wewe kuliko kukamilisha. Wa idha darabtum fil ardi, na munaposafiri katika ardhi, falaysa alaykum junahun, hakuna makosa juu yenu, an taksuru min as-salati, kupunguza sala, in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, hasa mukiogopa wasije wakakutaabisheni wale walokufuru. Yani zaidi ile kasri itakuwa wakati kuna hofu na wasiwasi na vitisho, itakuwa ni muhimu zaidi kupunguza wewe kuliko kukamilisha, kwa sababu katika hali kama hiyo huwezi kusali vizuri. Na aya imeteremka wakati wa vita, wakati kulipokuwa vita inaendelea baina ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu. In khiftum, mukiogopa, an yaftinakum alladhina kafaru, wasije wakakutaabisheni wale waliokufuru. Innal kafirina, hakika makafiri, kanu lakum aduwan mubina, tangu hapo wao ni maadui walio wazi kwenu nyinyi. Hakuna wakati ambapo yule ambaye yuko katika kufri wal iyadhu billah atakuwa na huruma masikitiko na Muislamu. Siku zote wao wana chuki juu ya Waislamu na ni maadui zenu walio wazi kabisa. Ni mfano wa shaitan wal iyadhu billah. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Naam Sheikh.
Mnasafiri mnaenda Nairobi na mfuata imamu mfuata dhuhuri, na mimi naambiwa niswali kasri mtakadima mtakasra. Sasa ya asri itakuwa ni vipi?
Hii jam ya at-taqdim au at-ta'khir si sawa na ile kasri. Kasri ndiyo sunna muakkada, lakini hii jam ni hiari yako wewe mwenyewe, ukitaka ama usipotaka, hiari ni yako wewe. Lakini kwa vile kuna adilla ambayo iko wazi imekubaliwa yote, kupunguza na kufanya jamu. Yani kwa mfano unasali adhuhuri na unasali na asri kabisa, au unaakhirisha dhuhur, unawacha dhuhur, ikifika wakati wa alasiri unasali na yani asri, dhuhur pamoja na asri. Sasa sala imewekwa kwa taratibu. Sala ya kwanza ni salatu subhi, kisha ni salatu dhuhuri, kisha ni asri, kisha ni maghrib, kisha ni isha. Kwa hivyo ukimpata imamu yuwasali adhuhuri, mfano unaswali alasiri na wewe wataka kufanya jam'u ta'khir, umechelewesha adhuhuri, basi nia yako itakuwa ni ya adhuhuri, kisha baadaye utaswali alasiri kwa kufupisha. Huku utasali na imamu kamili, baadaye wewe utasimama utakimu na utaswali kasri yako mbili. Naam. Hata mara nyingi unaona ukiwa na wenzako mnasimama kando. Ushaona msikitini watu wanafanya hivi, sio? Unasimama kwa sababu ile jamaa ni bora kuliko kuswali peke yako. Na kama hauna mwenzako, wewe ndio msafiri, watu wote sio wasafiri, utakaa kando na uendelee na kasri yako. Sasa muddatul qasri pia kuna ikhtilaf, ile muda ambao mtu ataendelea kufanya kasri. Unajua watu wapenda shortcut, sio? Wengi wanapenda ile rahisi sahali, huku kupunguza punguza, ili kwa mfano afanye mambo yake asali dhuhur na asri kabisa. Ile muda ya kupunguza pia kuna ikhtilafu baina alulama. Kwanza, haijawahi kutokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameenda safari na hakufanya kasri yeye. Sala yani safari yake yote Mtume alikuwa akifanya kasri. Lakini kwa nini haikuwa ni wajib, imeitwa ni sunna muakkada? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema falaysa alaykum junahun, yani mkipunguza ile sala hakuna makosa juu yenu, msipopunguza pia hakuna makosa juu yenu, hiari iko, lakini ni sunna muakkada kwa vile Mtume hakuwahi kwenda safari na kisha akawa hajaswali qasr. Katika safari zote alikuwa akiswali qasr. Ile muda ambayo mtu ataendelea kufanya kasri na anakubaliwa kufanya jam, aktharu ahlul ilmi wanasema zaidi ya siku nne si sawa. Siku ndani ya siku nne waweza kuendelea kupunguza, lakini baada ya siku nne ushakuwa mwenyeji bana, hauna, ushakuwa ushajuana na watu, umetulia, huna pressure, sio? Huna pressure ya safari. Hiyo kauli ina nguvu sana kuliko aqwali nyingine. Lakini baadhi ulama wanasema ishawahi kutokea Mtume siku 19 kabla ya fathu Makka, kabla ya kufunguliwa mji wa Makka, Mtume tena kurudi tena Makka, kwa sababu hiyo ilikuwa ni historia kubwa sana Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, imechukua siku 19 kabla ya kuingia Makka. Siku hizo zote Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafanya kasri. Kwa hivyo ulama wamefanya jamu ya kuwa kama wewe uko katika nia ya safari, anytime, wakati wowote waweza kuondoka, hata labda waweza kuwa virago vyako ama begi yako ushafunga funga, madama uko katika tension kama hiyo, unaweza kuendelea na kasri yako. Lakini ikiwa umetulia sasa, umeanza kwenda kuingia kwenye maofisi, wafanya mambo yako kila siku, waoga vizuri, mashaallah, tafikiri ni kwenu, ni mwenyeji kabisa. Sasa hapo si vizuri zaidi ya siku 4 mtu kuendelea kufanya kasri. Lakini kila kitu inategemea safari yako iko vipi. Kama safari yako ni kama ambaye mfano mtoto ameenda kusoma Nairobi kwa mfano, ama ameenda nje ya nchi, na labda kurudi kwake ni baada ya miezi 3 au mwaka mzima, au hata asirudi kabisa, miaka 4 atakao, hapo kuna kasri kweli? Itakuwa si sawa mtu kufanya nini kasri katika safari kama hiyo. Kwa hivyo inategemea safari yako vile ilivyo, ndipo utaweza kukubalika kuendelea kufanya kasri. Wa idha kunta fihim, na ukiwa uko pamoja nao, fa aqamta lahumus salata, ukasimamisha sala, sala ikasimamishwa, faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak, kikundi miongoni mwa yale makundi ambayo wako pamoja nawe wasimame na wewe raka ya kwanza. Yani jeshi ni sala ya salatul khawf. Mwenyezi Mungu asema ukiwa uko pamoja na wenzako na mumeenda katika vita, basi ile namna ya kusali msimuwe makundi mawili. Kundi moja iwe pamoja na wewe katika sala wasali, na kundi lile la pili liweke doria, wafanye ulinzi wa kutosha, na hiyo taifa ya kwanza wasimame na wewe. Waliyakhudhu aslihatahum, na hawa waliosimama pamoja nawe katika raka ya kwanza wabebe silaha yao, wasiweke chini silaha yao. Fa idha sajadu, wakisujudu pamoja na wewe, falyakunu min waraikum, hawa wengine ambao wanaoshika doria wawe nyuma yenu, wasiswali, lakini wasimame waweke doria na wafanye ulinzi, wawe nyuma yenu. Waltati taifatun ukhra lam yusallu, sasa ikifika raka ya pili lije lile kundi lingine la pili lilikuwa linashoshika doria, ndio waingie katika sala. Falyusallu ma'aka, hawa wasali na wao pia wasali na wewe. Je, wale wa kwanza waliosali na wewe raka ya kwanza watafanya nini? Mtume ataendelea kusimama kwa rakaa ya pili na kusoma, na anaendelea kusoma mpaka hawa wamalize raka ya pili wao wenyewe. Raka ya kwanza wamesimama na Mtume nyuma ya imamu, imekwisha, wakaenda kwa rakaa ya pili. Sasa hili kundi la kwanza litaendelea kumaliza ile raka yao ya pili. Kundi la pili baada ya wao kumaliza, washatoa salamu, wanaenda kushika doria na wao. Kundi la pili litaingia na Mtume sallallahu alayhi wasallam, watasali raka moja ambao ni raka ya pili ya Mtume, tusali na yeye kwa ukamilifu. Kisha Mtume akikaa kwa tashahud, wao wataendelea na raka ya pili. Mtume anawaongojea katika tashahud mpaka wakimaliza raka yao, wakikaa ndio atawatolea salamu.
Hii ni njia moja miongoni mwa njia tofauti ambayo inatakikana watu kusali salatu al-khawf. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala kwa waumini kivyo vyote vile, hali yoyote, ni faradhi inayokwenda kwa wakati wake. Dhuhuri ikifika lazima watu waswali, na wako katika safari. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amewapunguzia, badala ya kusali raka nne katika vita mtamalizwa, wameambiwa wapunguze kusali raka mbili. Kwa hivyo salatul khawf pia ni raka ngapi? Ni raka mbili kwa salatu rubaiya. Kuna hii maghrib haipunguzwi kabisa. Maghrib kivyo vyote waweza kufanya jamu ya maghrib na isha, usali raka tatu ya maghrib kisha usali raka mbili ya isha. Lakini asri na dhuhur katika safari, iwe ya vita, iwe safari ya kawaida ya kwenda mji mpaka mji mwingine, lakini ulama wameweka sharti moja, lazima iwe ni safari mubah, sio safari ya maasi. Sababu safari, mtu aweza kusafiri kutoka sehemu mpaka sehemu nyingine na safari yake ni kwenda kumuasi Mwenyezi Mungu, wal iyadhu billah. Mwenyewe ameona afadhali aende Nairobi, aende kula miraa huko na kuvuta sigara na bangi na kuona pia kunua tembo. Kwa sababu hilo huenda ukaona si ajabu shekhe, mimi nimeona ndani ya nyumba ya Muislamu kuna chupa ya tembo kwenye friji. Ndani ya nyumba ya Muislamu kwenye friji kuna soda. Siku hizi tembo imekuwa kama soda tu, hata haina shida sana. Na hata Waislamu sangine kukaa katika vikao vyao na mikutano yao hawatofautishi baina ya hoteli na baa. Unaona mahali imeandikwa Tusker sijui nini, watu wanakaa tu. Mimi mwenyewe nafuatana na mtu tu ataka kwenda kufanya kikao mahali, na sisi hatujui mahali pa kukaa, akatupeleka mara kwenye mlango umeandikwa Tusker. Shekhe, watatupeleka hapa kwa kikao. Kwa hivyo mambo yamebadilika kiwango ya kuwa yale ambayo yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu imekuwa ni kitu cha kawaida, haina tofauti na vitu vingine ambao ni at-tayyibati wal iyadu billah. Kwa hivyo haya huenda yakawa si mageni kwa watu wengine, imekuwa ni normal. Nasema mimi shekhe sinwi mimi, lakini naenda kukaa tu pale. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, tunasema mwenye kujifananisha na watu yeye ni miongoni mwao. Nani atakayejua hakika ya kuwa wewe hunwi? Kwani umeingia hapa? Fama balu, itakuwaje kwa yule ambaye ndani ya friji yake, ndani ya nyumba yake, inaweza kuwa hata ile tembo hakuna, lakini kuna chupa ya tembo. Falyakunu min waraikum idha kana aladu fi ghairi ittijahi alqibla, watu watasali hivyo ikiwa adui hayuko upande wa qibla. Fika wakati wa sala, na wale ambao kwamba kawaida wanafanya uchunguzi kuangalia maadui wako jiha gani, Mtume alikuwa akitoa kipote ili waende wakaangalie adui wako jiha gani, wako mashariki, wako magharibi, wako upande wa kibla. Kama hawako upande wa kibla, ndiyo inaruhusiwa kusali namna hiyo, kwa sababu hakuna wasiwasi sana, hakuna hofu sana. Lakini idha kana aladu fi jihati alqibla, uko ambako watu wanasali wakirukuu na kusujudu, tayari maadui wanawaelekea, wako mbele yao, na huenda ikawa wanawaona, sala itakuwa vipi? Wasema yasufuhum saffaini, kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anawaweka kwa makundi mawili na safu mbili, safu ya kwanza na safu ya pili, wote wanasimama na imamu. Wayabtadi'u bihim as-salata jami'an, ataanza na wote sala, watasali pamoja.
Wayarka'u bihim jami'an, tafunga sala pamoja na kisha atarukuu nao. Wayarfa'u bihim jami'an, kisha atainuka nao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ghayruhu min al-a'imma, fa idha sajada sajada ma'ahu as-saff al-awwal, ikifika wakati wa kusujudu ile laini ya kwanza ndio watakayosujudu na yeye faqat. Wayabqa as-safu athani qa'iman yahris, ile safu ya pili wataendelea kusimama kwa kufanya ulinzi na doria. Sasa baada ya kuinuka Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na wale wa kwanza, rakaa ya pili wale wa kwanza wataenda nyuma na wale wa pili watakuja safu ya kwanza, watangojea Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka afike wakati wa kusujudu, watasujudu pamoja naye ili wapate kumaliza. Hawa watamaliza raka yao. Ile muda ambao wao wanasujudu wataendelea kushika doria. Hii ni ikiwa wale maadui wako tilqaa alqibla, upande wa qibla wako mbele yao. Lakini idha kana alkhawfu shadidan, ikiwa hali ni hatari na vita yenyewe imewaka moto, marisasi inalia kila upande, walam yakun lilimam an yasuffa almuslimina, na imamu hawezi kuwasimamisha kuambia simameni kwa safu, wayusalli bihim jamaa, na apate kusali pamoja nao jamaa, lianna aljamaatu wajib, kusali kwa jamaa ni wajib, na dalili ni qauluhu ta'ala, idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'ati fas'au ila dhikri llahi wadharu al-bay', kuitwa kwa sala siku ya Ijumaa. Na hii ndio siku kubwa katika masiku yote aliyotuwekea sisi Mwenyezi Mungu. Siku hiyo inamaanisha siku zingine zote pia, sala zote fanyeni haraka na muache kila kitu. Wadharu albay', wacheni biashara, mseme ngoja kidogo, ama ungojee mpaka itakapokimiwa, ama hata hauna habari kabisa ya kuwa kumeadhiniwa, wataka kuendelea kulala na kupumzika, waona dhiki kwenda msikitini. Waliyadhu billah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema athqalu salati ala almunafiqin salatu as-subhi wal asr. Riwaya nyingine imetaja isha. Sala nzito kabisa kwa wanafiki ni sala mbili, ni sala ya alfajiri na alasiri. Riwaya nyingine imesema sala ya isha ya usiku. Fikiria, utaona ni kweli wakati hiyo kwa wengi wale wavivu wale. Wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nas, wakienda kusali wanasali kwa hali ya kuwa ni wavivu, hawajisikii kusali. Allahu akbar! Kuanzia mwanzo wa sala mpaka kufika mwisho wafungua mdomo tuenda mianya. Allahu akbar! Mwenyewe aona hiyo. Mwenyezi Mungu asema ni salatul munafiqin, idha qamu ila salati qamu kusala yurauna nnas, wanaonyesha watu, wala yadhkuruna Allaha illa qalila, hawamtaji Mungu isipokuwa kwa uchache. Wengine wanalazimishwa ni au wanaona aibu, mzee uko nyumbani watu waswali, uende msikitini. Na watu wengi siku hizi wameamua kusali nyumbani, wengi. Kwanza ukienda safari hawaendi msikitini kabisa. Na swala ya jamaa iwe safari au uweko kwako uwe mwenyeji, kusali sala kwa jamaa ni lazima. Mungu awajaze kheri. Wengine wa mahoteli siku hizi wameweka musalla, lakini watu wengi wanapenda kusali nyumbani, na sala hiyo haisihi ikiwa wewe unasikia adhan. Abdullah bin Ummi Maktum Radhiyallahu anhu, ambaye ni sahabiyun jalil, amemuomba Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokana na hali yake vile ilivyo, kwa kuwa ni kipofu na pia kwenda msikitini ni mbali, hakuna mtu wa kumpeleka, bali siku hizo ilikuwa hakuna barabara, watu wapita chini ya mti, miba, wanyama wanaenda msikitini. Leo kila mahali barabara kubwa tena ya kuingia msikitini, na pia ikiwa ni usiku mataa kila upande, alhamdulillah, amnu wassalam. Lakini hivyo hivyo utaona wengi wanaswali nyumbani, hizo sala haziwezi kusihi. Mtume akamwambia, sawa basi, nimekuruhusu kwa vile wewe hali yako ni ngumu, nenda. Kisha alipokwenda akamuita Abdullah bin Ummi Maktum, akamwambia, la ajidu laka min Allah, mimi siwezi kupata kutoka kwa Mungu ruhusa. Je, wasikia adhana? Akasema naam. Faajib nida, nenda uitikie ile adhana. Sasa hii hadith ulama wanasema inaonyesha wazi ya kuwa kuswali nyumbani au kuswali peke yako haiwezi kukusihi sala yako, la siyama ikiwa wewe unasikia nini? Adhana. Halafu siku hizi kunaweza mtu akadai kuwa hasikii adhana. Zamani ilikuwa hakuna mukabaratu saut, hakuna microphone kama hizi na mukabaratu saut, walikuwa hawasikii. Lakini saa hizi adhana sauti inagongana ya msikiti baada ya msikiti mwingine, kisha wengine bado wao wanaswali kivyao peke yao au wanaswali manyumbani. Kwa hivyo ikiwa kuna hofu na vita inaendelea, basi mtu ataswali peke yake na ataelekea kokote. Ikiwa anaweza kuelekea qibla, ahlan wa sahlan, kwa sababu miongoni mwa masharti ya sala ni mtu kuelekea wapi? Kuelekea kibla. Lakini katika hali hiyo, kutokana na ile vita inavyoendelea, kusali ni lazima, na atasali hali vile ilivyo, na pale ambapo kwamba uso wake umeelekea. Mwenyezi Mungu asema, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir. Uliposikia Mtume amewaambia watu waelekee upande wa msikiti mtukufu wa Makka, wale wameanza kujenga hoja, wasema huyu mambo yake ni ya kustajabisha. Alikuwa akielekea na watu wake upande wa Baitul Maqdis, lakini sasa hivi awaambia watu waelekee Makka. Kwa hivyo huyu mambo yake ni mambo ya ajabu. Mungu akasema huu wema si kuelekea mashariki wala magharibi, muhimu ni ile imani. Fawalli wajhaka shatara almasjid alharam. Na aya nyingine inasema popote utakapoelekea fathamma wajhullah, huko utampata nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika hali kama hii, ile lazima ya kusimama kwa jamaa, kwa safu na kuelekea kibla itakuwa ni ngumu, basi utasali vile utakavyoweza, lakini kule kusali ni lazima. Wa idha kunta fihim, ukiwa uko pamoja nao, fa aqamta lahumus salata, na ukasimamisha sala wakawa wako nyuma yako, faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka, kundi ambalo liko pamoja nawe miongoni wao wasimame na wewe rakaa ya kwanza. Hao wengine washike doria na wafanye ulinzi, wasiingie katika safu. Waliyakhudhu aslihatahum, washike wachukue silaha yao, wasiweke silaha yao chini, kwa sababu adui anaweza kuwavamia kwa hali yoyote. Na katika Uislamu kuwa katika tahadhari kila wakati ni muhimu, to be alert every time, kila wakati ni wajib. Khudhu hidhrakum fanfiru thubatin au infiru jamia.
Allah asema chukueni tahadhari yenu, muwe prepared, si muwe maziwa lala, hamjijui, hamna habari, kumbe tayari mumepangiwa njama, mwataka kumalizwa. Asibakie hata mmoja wenu, wataka kufungiwa misikiti, wataka kushikwa. Allah asema khudhu hidrakum. Na ikitokea wakati watu kuambiwa watoke, yani ile jihadi imekuwa ni lazima, ni faradhi, msibakie nyuma. Famfiru thubatin au infiru jamia, watoke wengine, lazima watu watoke, na ikibidi watu wote watoke, tokeni nyote. Hiyo ni kauli ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu asema hawa wanaosali waliyakhudhu aslihatahum, wabebe na waweke kwenye mabega yao silaha yao, ready for anything. Hata ikiwa watapigwa risasi wakiwa wanasali, saa hiyo wamimine na waendelee na sala yao insha Allah. Fa idha sajadu, wakisujudu, falyakunu min waraikum, hao wengine kundi la pili liwe nyuma yenu. Takuwa si sawa adui awavamie ilhali ya kuwa mko katika sala mumesujudu, wakati watu wako kwenye sajda hawaoni chochote, sio? Kwa hivyo hawa ambao wako nyuma yenu waangalie, falyakunu min waraikum waltati taifatun ukhra. Sasa baada ya hawa waliosujudu kumaliza, lije kundi la pili liswali na wewe rakaa ya pili, lakini wao ni rakaa ya kwanza. Hawa wale wa kwanza wamalize, yani wenyewe wamalize haraka, kisha waende wakasimame pale wenzao walikuwa wamesimama. Shamaliza na mtume, mtume ameshasimama. Sasa wakati wa kusimama, mtume anatakikana au yule imamu anatakikana arefushe nini kile kisomo, akiwaongojea hawa wengine. Hawa nao wanamaliza raka yao haraka haraka, kisha wanatoa salamu, wanasimama pale wenzao wamesimama, hawa wanaingia wanasali hiyo rakaa na mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akishamaliza raka yake ya pili, ama imamu akishamaliza kwenye tashahud atakaa, hawa wenzake walio nyuma yake wataendelea na raka ya pili, watampata yule imam katika tashahud, kisha ndio watoe salamu pamoja na jeshi iko tayari kwa vita namna yoyote. Hiyo ndiyo tarika ya kwanza, hasa maadui ikiwa hawako upande wa qibla, wako upande mwingine. Lakini wakiwa wako upande wa qibla na sala haina budi, ni lazima, basi wote waungane na imam katika rakaa ya kwanza na warukuu pamoja na imam. Sasa wakishasimama kutoka kwenye rukuu kuelekea katika sajda, ndio ile safu ya kwanza watasujudu na imam, watasujudu na mtume, watasujudu na imam. Hao wengine watasimama pale pale. Wakishatoka kwenye sujud, sasa wanakwenda katika rakaa ya pili, mtume ama imamu ataendelea kusimama. Hawa watamaliza raka yao haraka watoke, ili na wao wapate kusimama nyuma ya wenzao. Wahakadha wanapishana, hawa wataingia mbele, watakuwa safu ya kwanza, na hawa warudi nyuma. Lakin idha kana alkhawfu shadid, yote ni salatul khawfi, lakini idha kana alkhawfu shadid, hali hatari, vita inaendelea, mabomu inaanguka, risasi inalia kila upande, basi kila mmoja asali kivyake, kila mmoja asali kivyake, na huenda ikawa hata kurukuu na kusujudu hakuna, lakini uonyeshe kama ambayo una rukuu, kama ambayo una sujudu. Yanhani, yule anayesali kidogo ata kusimama ni kusimama wima namna hii, lakini katika hali yake yaweza kuwa hata yuko juu ya kipando, yuko juu ya mnyama, au yuko juu ya gari, au yuko juu ya faru, au aweza kuwa juu ya ndege.
Almuhim, wewe swali kivyovyote, lakini kuwe na tofauti ya kuonyesha kidogo una rukuu na una sujud. Hii ndiyo nidhamu ya sala wakati wa vita, salatul khawf. Falyusallu ma'aka, wasali pamoja na wewe, waliyakhudhu hidhrahum wa aslihatahum, na wakati wanaposali wachukue tahadhari yao na silaha yao, yani wasijisahau. Unajua sala inapumzisha mtu, sikia raha. Wale wanaosali kikweli, wale ambao wanaswali kiuvivu uvivu na kinafiki, huwa wao wako kwenye dhiki na taabu na mawazo tele, hata hawako kabisa. Lakini yule anayesali kikweli, wayataladhadhu biayati llah biqiraati alquran, wallahi aweza kujisahau. Na hilo ameliashiria Mwenyezi Mungu Azza wa Jal. Allah amewaambia Waislamu, masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, ya kuwa Mwenyezi Mungu atawapatia utulivu na amani wakati mtakapokuwa katika sala. Wa huwa salatul khawf, ni wakati wa khawf. Ebu kumbukeni wakati nyinyi mko kwenye vita na Mwenyezi Mungu amewapatia mfano wa usingizi, yani uko ndani ya sala wasikia raha na vita inaendelea mpaka wafikiria kama ambaye walala. Raha kiasi gani hiyo? Taban. Na hii ni wale ambao wanaosali kweli, yataladhadhun, wasikia raha, mwili yafunguka funguka, sasema Allahu akbar, samia Allahu liman hamida rabbana, yani mpaka mwili tashtairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Nyele yote iliyoko kwenye mwili inasimama na miili yao na ngozi yao inalainika, wanapata utulivu. Waliajli dhalika ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwambia Bilal, arihna biha ya Bilal, hebu nenda ukakimu tuingie katika sala utupate kutupumzisha tusikie raha. Ni wangapi leo wasikia raha wakiwa wako katika sala? Wengi wasikia dhiki, wasikia wataka ile sala iishe haraka watoke, kwa sababu sala zetu ina upungufu mkubwa sana, huenda hata haifanani na sala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo waliakhudhu hidhrahum, wachukue tahadhari yao, wa aslihatahum, na silaha yao. Wadda alladhina, wanatamani wale, alladhina kafaru, walau kufuru, law taghfuluna an aslihatukum, lau mughafilike na silaha zenu. Mwenyezi Mungu anawaambia wapiganaji wanaopigania dini ya Mwenyezi Mungu wachukue tahadhari yao na silaha yao, kwa sababu wale maadui wanataka mughafilike na silaha zenu. Wa amtiatikum, na vitu vyenu, fayamiluna alaikum, wakuvamieni, mailatan wahida, kuwavamia mara moja. Wakishashtuka tu wajua kwamba mumeweka chini silaha zenu, hamuna silaha ati mwaswali, basi watakuvamieni kwa nguvu, na hiyo itakuwa ni jambo ambalo halitofurahiwa. Mwenyezi Mungu anawatakia waja wake wapowe, wapate nguvu, waweze kushinda. Lakini hata hawaendi katika vita kushindwa, hawaendi katika vita. Na si vizuri watu waghafilike kiasi ya kuwa wafanye kiegezo kwa wao walikuwa wakisali wauawe. Si sawa. Swali na chukua tahadhari yako na silaha yako. Wala junaha alaikum in kana bikum adhan min matarin, na hakuna makosa juu yenu kama kutakuwa na udhia ya mvua, kama mvua inanyesha sana, au kuntum mardha, au nyie ni wagonjwa hamjisikii vizuri, Antadhau aslihatakum, katika hali hiyo mweke chini silaha yenu. Kama si wazima, ni wagonjwa au kunanyesha sana. Unajua watu wakienda kwenye vita wakai kwenye manyumba, wako uwanjani, sio? Wengine wasema wako kwenye arena kabisa, risasi zalia, wengine wako chini ya mti, hakuna mahali pa kujificha, Sheikh. Sasa hiyo ikiwa mvua inanyesha na mnasumbuka, inawaudhi, au ni wagonjwa, hata kubeba silaha wengine hamwezi, na watu wote hawawezi kuwa wagonjwa, si vibaya, si makosa, si madhambi. Wajib ni mtu abebe silaha yake na achukue nini ile tahadhari, isiwe ni sababu ya kuwa tulikuwa tukiswali. Lakini kama ni wagonjwa au mnaudhia ya mvua, Allah anasema hakuna makosa, antadau aslihatakum. Pamoja na hivyo, wakhudhu hidrakum, chukueni tahadhari yenu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'min aldha'if. Yule muislamu ambaye ni smart, mwenye nguvu, ni physical fit saa zote, wakati wote, na huwa yeye haghafiliki hata kama yuko kwenye ibada, yuko kwenye sala, huyo ndio anayopendeza zaidi, anayompenda zaidi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. La ilaha illa Allah. Isiwe ni sababu ya kuwa mvua inanyesha mumeruhusiwa kuweka silaha chini, ama ni wagonjwa kisha mukaghafilika mkajisahau. Khudhu hidhrakum, kivyo vyote vile chukueni tahadhari yenu. Sasa ulama wanasema huku kuambiwa Waislamu katika vita wachukue tahadhari, ina maana yake ni kubwa. Maana yake ni kwamba mujitayarishe vizuri, sababu zote yenye kuwasaidia katika vita, hata kama muko katika ibada, muwe prepared, muwe na silaha zenu, muwe na watu wa kutosha katika vita, kwa sababu hizo zote ni asbabu nasri. Mwenyezi Mungu kila kitu amekiwekea sababu. Wa min asbabi nasri, miongoni mwa sababu ya kupatikana ushindi ni muwe tayari, muwe na silaha ya kutosha, muwe na watu wa kisawasawa wanayoweza kupigana. Na haya ni mafunzo ya kijeshi, si kitu kidogo, msione ni kitu sahali. Na mafunzo ambayo Mwenyezi Mungu amempatia mtume wake kupitia kwa umma wake, wasiwe walegevu, wasiwe wavivu, wasiwe ndarandara, yani wasiwe ni hivi hivi tu, siku zote washika fimbo tu, siku zote washika mawe, siku zote wapige kelele, utafikiri ni shujaa kweli kweli, lakini hana chochote. Wakati hali ni hivyo, huna chochote na huna maandalizi, sawa ni unyamazi. Kumbukeni wakati alipowaambia Mwenyezi Mungu, Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Waislamu, kufu aidiakum, wakati hiyo zuieni mikono yenu, huna chochote. Lakini Allah asema wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwa Allah. Wakati wote fanyeni matayarisho na maandalizi kadri mtakayoweza. Yani ile lazima ya kuwa muwe zaidi yao au mfano wao, hii hakuna, kwa sababu Allah ashaleta nusra kwa uchache ya idadi ya watu wakaweza kushinda walio wengi. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira biidhnillah. Ni makundi mangapi ambao watu wao walikuwa ni wachache, lakini wakaweza kushinda wale ambao waliokuwa ni wengi. Muhimu ni iman na nia, na pia usiwe hivi hivi, lazima uwe umejitayarisha kadri mtakavyokuwa mnaweza. Inna Allaha a'adda lilkafirina adhaban muhina, hakika Mwenyezi Mungu amewatayarishia makafiri adhabu ifedheheshayo. Hawa walokufuru Mwenyezi Mungu amewaandalia kesho akhira adhabu yenye kuwadhalilisha, adhabu yenye kuwafedhehesha, kwa kuwa wao ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Mambo ya dunia wanajua, huenda ikawa wanajitayarisha kisilaha zaidi yenu nyinyi, lakini wao hawana habari na mambo ya akhira, hawamjui Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Liajli dhalika, lazima nyinyi muwe tayari kadri mtakavyoweza, lakini msisahau kuwa Mungu amewaandalia adhabu ifedheheshayo. Fa idha qadaytumus salata, mkimaliza kuswali, fadhkurullaha, mtajeni Mwenyezi Mungu, qiyaman wa qu'udan, mumtaje Mwenyezi Mungu mkiwa mumesimama, wa qu'udan, na mkiwa mumekaa, wa ala junubikum, na mkiwa mumelala kwa ubavu yenu. Fa idha tma'anantum, mtakapopata amani, kawa hakuna vita, vita imeisha, fa aqimu as-salah, kimuni, simamisheni sala. Inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta, kika sala ni faradhi juu ya waumini kwa wakati wake. Allah tabaraka wa taala anasema mumtaje Mwenyezi Mungu katika hali yote, hasa mumtaje Mungu zaidi wakati muko kwenye vita na baada ya kutoka kwenye vita. Fa idha qadaytumus salata, munasaba ya aya ilikuwa ni vita. Sasa mkitoka katika ile salatul khawf mliosali kwa kupishana ama kwa zamu, mmesali kwa zamu, hata mmesali tofauti kabisa na sala ya kawaida. Baada ya hapo mumtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Kiwa mumesimama mumtajeni Mungu, mkiwa mumekaa na wakati mumepumzika mumelala ubavuni, na ni sunna kulala kwa ubavu wa kulia wakati wa kwanza. Baadaye huenda ukageuka upande wa kushoto ama ukalala kivingine ikiwa hujijui. Lakini sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wa kulala ni kulala upande wa ubavu wa kulia. Ndio Mwenyezi Mungu anasema tatajafa junubuhum anil madaji, wanainua mbavu zao kutokana na ile malazi, vile vitanda na vile godoro. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanaamka usiku kwa kuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu kwa matumaini, namtarajia Mungu atawasamehe, Allah atawakunjulia. Ni salatu layl, na huku wana hofu, wana wasiwasi juu ya adhabu ya Allah tabaraka wa taala.
Na ilikuwa ni katika kawaida ya Mtume akiamka usiku kabla ya kuingia katika ile qiyamul layl, alikuwa akisoma zile aya za mwisho karibu na mwisho ya suratu An-Nisa, sura hii ambayo tuko inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila ila akhir al-aya. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitanguliza aya hizi kabla ya kuendelea na sala? Kwa sababu kuna mazingatio ndani yake. Maumbile ya mbingu na ardhi hakuna mfano wake, na usiku na mchana kupishana ni miujiza kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Tena uko peke yako unatafakar juu ya uwezo wa Allah. Kisha Mwenyezi Mungu akasifu alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, si katika vita peke yake, wakati wote, kiwa umesimama, kiwa umekaa, kiwa umelala, sema subhanallah, sema alhamdulillah, sema Allahu akbar, sema la haula wala quwwata illa billah. Fa idha qadaytumus salata fadhkuru Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Fa idha itma'nantum, mtakapokuwa ni wenye kutulia mkapata amani na salama, vita imeisha. Fa aqimu as-sala, simamisheni sala kama kawaida yake, msisali salatul khawf. Inshallah, alhamdulillah, tayari salama na amani. Sasa bado wewe watakusali kwa zamu, hawa wasali raka moja, wengine wasali na, au ukawa uko usharudi tayari, watakusali sala ya kupunguza. Fa aqimu as-sala, simamisheni sala kwa ukamilifu wake. Kwa nini? Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala juu ya waumini ni faradhi ya inayosaliwa kwa wakati. Hakuna sala inayofaa mtu kusali ila hali ya kuwa wakati wake imetoka. Hiyo sala itakuwa ni qadha, na qadha ulama wengi wanasema tahta mashiatillah, Mungu ndio anajua kwa nini umewacha sala kwa wakati wake. Inna salata kanat ala almu'minina, Mungu ndio ataamua kama wewe usiwache, kidhi ile sala ambayo imekupita. Allahumma, ikiwa sala imekupita kwa hali ambayo ni nje ya uwezo wako. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema watu watatu kalamu yao imenyanyuliwa, haiandiki. Annaimu hatta yastayqidha, yule aliyelala aliyechukuliwa na usingizi, si aliyejilala kusudi akajipitisha kwa usingizi kusudi, lakini aliyepitiliwa na usingizi, na mtoto mdogo mpaka atakapo baleghe, na yule ambaye alozimia hata yafika, mpaka atakaporudisha fahamu. Hizi ndizo hali ambazo mtu aweza kupitiliwa na sala. Lakini hali nyingine, ati kazi ilikuwa ni nyingi leo, ofisi imefungwa, imechelewa, imefungwa kwa kuchelewa, ati nilikuwa na hoteli yangu nilikuwa nauza kidogo, kazi ilikuwa nyingi. Hizo excuse zote haitokubaliwa kwa Allah tabaraka wa taala. Kama wana hoteli yako ni muhimu, kumbuka wewe umemuasi Mwenyezi Mungu na umeacha sala kwa wakati wake. Lianna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Kwa nini haijawachwa wakati watu wako kwenye vita, watu wanapigana na mtu aweza kuuawa? Katika hali kama hiyo anaambiwa aswali. Je, duka yako na kazi yako na hoteli yako na watoto wako ndio watakuwa ni sababu ya wewe kuchelewa kusali? Wengi wanachelewa kwa kusali.
Wengi wameanaingia katika ile group alosema Mwenyezi Mungu, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya wal iyadhu billah. Allah asema wataandamia, watatokea watu ambao kwamba wanatupa sala, adhaa'u as-sala. Sababu ya kutupa sala na kupuza ni nini? Wattaba'u shahawat, wamefata matamanio yao, hawa ya nafsi zao. Ndio hizo sababu tulizosema na zingine nyingi inayowafanya wengi kukosa kusali sala kwa wakati wake. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupatia wakati pana kidogo baadhi ya sala, kama alasiri ni ndefu, lakini hata ulama wamezungumzia asiri iliyo bora ni ipi. Sala zote fi awaliha, mwanzo wake ndiyo bora kuliko kuakhirisha sala kuswali mwisho wake. Mpaka wakasema ulama watu kusali alasiri kwa kuchelewa sana, wakati jua tayari ishaanza kuwa wiki. Salatul ahnaf hiyo ni salatul munafiqina, tilka salatul munafiqin. Nasema kuwa hiyo ni sala ya nani? Ya wanafiki. Na kina mama ndio wana shida kama hii ya wao, akina baba ndio waenda kusali msikitini, wakirudi wakitoka jikoni, wakishakwenda kidogo kuingia bafuni kuogaoga, kujitayarisha nini, ndio baadaye hii sala ile ya Mungu ile ya kuchelewa chelewa ile msalie tu. Allah, mimi sijasali. Najua inaelekea wapi? Hasatan idha dakhalat ash-shamsu baina qarnay ash-shaytan, ikiingia katikati ya pembe mbili ndio wakati imekatazwa mtu kusali sunna ile baadia ya salati al-asr. Wakati huo haifai kabisa mtu kuswali yani sunna. Ikiwa imekatazwa sunna, wasali alasiri saa hiyo wasemaje? Ni hatari. Kwa hivyo watu waswali swala kwa wakati wake, fi awaliha, mwanzo wake, kiingia tu ile wakati ndio bora. Na tumefundishwa kila sala vile inafaa. Ishai Mtume alikuwa anapenda kuchelewesha, kungojea wengine wapate kuingia katika msikiti wa hakadha. Tunakomea hapo, tunamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jal an yuwaffiqana bima yuhibbuhu wa yardah wa an yaj'alana mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad.